Tupe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Feisal Salum, mchezaji wa Yanga Sports Club.
Mchezaji yoyote ukisha, nimesema raise bar, kupandisha kiwango kwa timu, wachezaji nao hupandisha viwango. Sasa Feisal asikudanganye mtu. Katika criticism zote katika saga hii inayoendelea, hamna mahala kuna mtu amesema huyu mchezaji kimeo, mchezaji hata wale wanaosema aondoke ni jazba tu, ni hasira tu, lakini ule ni mgogoro wa mwajiri na mwajiriwa. Si vizuri sana sisi vishankuda kuingilia kwa sababu hatujui wenyewe ya ndani. Tutakuwa tunachagua tunataka tuseme kwa ajili ya mihemko tu, sio kitu kizuri sana. Ni swala la mwajiri na mwajiriwa. Naamini kwa taarifa hizi ambazo tunazisoma kwenye mtandao, Yanga sioni kama wanakosa, si mkataba umeingia wa mpaka 2024 kama kweli, nasisitiza kama kweli, mimi sijaiona hiyo mikataba. Klabu unajua kusajili mchezaji wakati mwingine ni kamari, ni gambo. Wakati mwingine inalipa, wakati mwingine inakula kwenu. Wapo wachezaji kibao, sio vizuri kuwataja majina. Yanga imesaini, imewapa mikataba minono, wanacho deliver ni tofauti na matarajio. Je, Yanga itawaambia basi ondokeni? Inategemea kwenye clauses za mkataba. Lakini pale inapolipa ndo kama Feitoto. Wakati wanampa mkataba ule wa miaka hiyo, maana yake wote waliridhika. Upande wa Feitoto kwa vyovyote, kwa sababu mkataba ulazimishwi. Waliridhia kwa viwango vya wakati wana sign, wakaona hapa fresh. Yanga nao walipiga hesabu zao wakaona hapa fresh. Lakini katika muda wa utekelezaji wa mkataba mchezaji ameperform kwa kiwango ambacho kila mmoja anaadmit kwamba amekwenda pengine beyond matarajio. Kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza tunasema Mayele ana goli ngapi? Ana goli 14. Anayefuatia kwa Yanga nani? Feitoto ana goli 6, sio? Yes. Na alafu hapo umemwangalia tu Feitoto magoli, lakini ana mchango yeye na Mayele wana kama kitu anaita kama mawasiliano ya kisimu, ya simu, kama ilivyo Chama, Boko, Mzamiru na wale wa pembeni. Kwenye mpira kuna kitu maana naongezea hapa sasa, unaweza kushangaa natoka nje ya mada, lakini niko hapa hapa. Kwenye mpira kuna kitu anaita dame run au decoy run. Yaani mtu anaweza akaenda kufuata mpira. Mchezo wanaofanya sana Chama na Mzamiru na Boko dhidi ya wapinzani. Anaweza akadesha anayefuata mpira. Huo mpira anauacha wala ugusi. Wewe unahangaika naye huku ngome imeenda afu unaenda kupigwa bao. Feitoto mahusiano yao na Mayele na whoever anayecheza kwenye flanks, kushoto kina Morrison, huku Moloko au Kisinda, na mahusiano yake, connection yake na nyuma, kwa maana kwa kina Bangala wakati wakimuvuzisha mpira kwenye transition ni ya juu mno. Ndio maana umuone hata mmoja awe wa Yanga awe wa timu pinzani anazungumza negative kuhusu performance ya Feitoto. Kwa hiyo Yanga hawahitaji tu kwa yale magoli yake yale 6 ambayo mengi amekuwa akitoa maamuzi katika mechi ngumu. Yanga inategemea zaidi kucheza kitimu. Pale wanapokutana na ugumu panahitaji individual brilliances, mchezaji binafsi afanye yake kuiokoa timu. Hii kazi amekuwa akifanya Mayele na Feitoto wanaifanya vizuri sana. Kwa hiyo hawezi akaachiwa kirahisi rahisi. Sasa kwa wasiofahamu, wachezaji katika klabu wapo katika kundi la mali za klabu. Yaani tofauti na biashara nyingine. Katika football mchezaji ni asset. Yaani ukiweka pale column ya asset and liabilities, kwenye asset wachezaji wamo. Sasa wewe hivi una mjengo wako upo Tabata. Mtu anakuja tu kirahisi rahisi aichukue tu nyumba yako hivi hivi. Ni mali. Katika mali za klabu Feitoto yumo. Sasa lakini Yanga hao hao pengine ambalo linaweza likawa wake up call, kuamka kwao. Mchezaji mnapomsajili mnaona trend yake. Thamani yake sokoni inaongezeka. Nyinyi ndo mnamiliki, nyinyi ndo mnajeuri kwa mujibu wa kanuni za FIFA ambazo zinatoa mwongozo kwa dunia nzima kuhusu hadhi za wachezaji na uhamisho. Yanga ndio yenye nguvu maana wana mkataba. Mnajiongeza, mnaona huyu kama tulikuwa tunampa moja, basi mnamuita chini, bwana, kwa kuridhika na hii performance yako, basi tukupe mbili. Lengo mnakuwa ni kama it's like a protective shield. Ni kama tusemeje, kama ngao hivi ya kuzuia asitokee mtu kishankupe akaja kuwagombanisha. Lakini kwa nilivyoisikiza hii saga, Yanga hawana kosa lolote, kwa sababu hicho anachosema ni cha kujiongeza, lakini mkataba umeshazungumza yote. Lakini pia Feitoto kama binadamu unakaza, afu unaanza kusikia habari za umbea, maana mikataba ni siri kati ya mchezaji na klabu, lakini kwa sababu upo klabuni unaweza ukazipata, unaambia oya, hivi unamuona huyo Jeni huyo hivi msimu mpaka dakika katika mechi 18 kacheza mechi ngapi? Basi kwa taarifa yako anacholipo huyo mara 27 kuliko wewe. Umesikia story ya mtu wa kwanza, mara umesikia story ya mtu wa pili. Hapa sasa si kiweledi. Weledi unatakiwa wewe udili wewe Pambana na hali yako wewe na mkataba wako. Usianze kuangalia mkataba wa Jeni unachungulia, huo umbea na wala hauna mashiko kimkataba. Lakini kibinadamu yani mimi kukaza kote huku, unaanza watu wengine wakikushika masikio, wanaanza kukutafsiria sheria kiupotofu potofu, unakuja na maamuzi magumu. Maamuzi magumu anayofanya kwa mfano, bana lolote na liwe. Unajua kwa mujibu wa kanuni za FIFA, kanuni za FIFA hazi entertain sana mchezaji kupata wanaita sporting sanctions, kufungiwa kimichezo. Lakini inapobidi as a, wanaita last resort, kanuni zipo wazi, unafungiwa. Kwa mfano, unaweza kufungiwa miezi 3, miezi 6, alafu hiyo klabu hiyo inayekutongoza tongoza isivyo halali gizani bila kumfuata mmiliki ambaye ni Yanga, inaweza kafungiwa pengine kutosajili kwa misimu miwili kulingana na mamlaka zinazohusika katika utoaji adhabu zitakavyoona. Sasa wakati mwingine dili inakuja nono kiasi kwamba unajilipua kwamba kwani wakinifungia miezi 3 nisicheze miezi 6, wakati mimi nishashusha mjengo wa maana Masaki na figures zenye zero zero nyingi benki, tatizo liko wapi? Kwa sababu kila mchezaji unajua ana malengo yake. Sisi mashabiki, sisi wa Tanzania tunaona Feitoto ni miongoni mwa hazina zetu katika kizazi cha sasa kwenye football. Tunaona kwamba akipata mwongozo mzuri atakuwa na manufaa sio tu kwake na familia yake na Yanga, lakini pia kwa taifa, Yanga au klabu zetu. Sasa lakini yeye binafsi pengine hawazi hicho tunachowaza sisi, yeye anawaza katika maisha yake, kwa sababu soka ni mchezo ambao mwisho miaka 30, 30 plus unaitwa mzee, ni bonus. Wapo watu wanacheza na miaka 30 zaidi na wana perform vizuri. Lionel Messi kafanya vizuri kombe la dunia, ana miaka 35. Luka Modric ana miaka 37. Karim Benzema miaka 35. Cristiano Ronaldo miaka 37. Lakini hizo zote ni bonus. 30 ndio maximum. Kwa hiyo ni mchezo ambao umri wake ni mfupi, lakini pia ni very risk. Unaweza wewe ukateleza bafuni, career yako ya soka ikaisha hapo hapo. Unaweza ukaumia mazoezini. Kuna mchezaji Yanga walimsajili miaka 80 ukaneto Juma Rashid Kampala. Aliumia mazoezini kaunda pale, career yake ikaishi hapo hapo. Kwa hiyo Feitoto anawaza ilimekuja ile zigo ni silembe. Mashabiki hao wanazungumza kivyao vyao, wana interest za kwa ajili ya taifa na yeye ana interest za familia yake apate mpunga. Sasa lakini pamoja na kueleza yote haya, sheria lazima zifuatwe na kanuni, na Yanga kwenye ile wako juu, naamini watakaa watayamaliza. Wakishindwana basi wataachana pasi na bughudha.
Sawa, yote kwa yote tuachie klabu pamoja na mchezaji. Pengine huku tutakuwa tunazungumza, lakini ndani wao ndo wanajua nini ambacho kinaendelea. Mimi nikushukuru, umezungumza mengi, bila shaka kwa wale ambao walikuwa hawafahamu mengi, hata mimi pia nimejifunza mengi sana.
Poa, fresh. Na mimi pia nimeona bahati katika siku baada ya Boxing Day nakutana na timu strong, timu imara, wanawake wa nguvu, Sports Ladies kutoka Mpenja TV. Mungu awabariki sana.
Shukrani sana. Alikuwa ni Ramadhan Mbwaduke, tumezungumza naye vitu vingi sana kwenye michezo. Tukikutana na michezo kama hivi, tunakumbushana na kujifunza vitu vingi sana. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji lakini pia wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu pamoja na nguo za kiume. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo Mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.